Poa. Hapo kwako pazuri. Yaani kijijini hamna mambo kama haya yani.
Ndio kwako hapa sasa. Kuanzia leo hapa ndio kwako. Kwa hiyo kuwa huru hapa nyumbani kwako, jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Kuanzia leo wewe hapa ndio mama mwenye nyumba. Huko chumbani ambapo tutakuwa tunalala ndio chumba chetu cha kulala, kule jikoni na hapo bafuni.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa huru kabisa, hapa pashakuwa kwako.
Sawa.
Pole kwanza kwa uchovu.
Simu yako inaita.
Okay. Isa. Isa. Niambie. Gonga tu hapo getini, kuna mlinzi atakufungulia. Ya, karibu. Kuna rafiki yangu anakuja, nataka usitoke, nataka nikutambulishe.
Poa.
Poa. Bado hujanizoea.
Nitakuzoea taratibu taratibu.
Acha hiyo. Nisikie kuwa na amani.
Oho!
Isa toto.
Ah.
Vipi mzee?
Safi.
Sasa Isa, huyu ni mke wangu anaitwa Kisa, na mke wangu yule anaitwa Isa, ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hata siku mimi nikiwa sipatikani, ukimpigia yule utajua mimi niko wapi.
Nimefurahi kufahamu.
Na mimi pia. Acha nikaendelee na kazi.
Niambie ndugu yangu. Nini wewe unatoa macho bwana? Umesikia? Nimekutambulisha ndio shemeji yako. Wewe nakujua mambo yako. Sio ukutana naye huko barabarani ukaanza kuleta mambo yako.
Ina maana una hofu na mimi?
Mimi sina kujua bwana, wewe si damu yangu bwana.
Sasa mimi sasa hivi nimeshaacha kila kitu. Nishakuwa malaika sasa hivi.
Kama umeacha ni vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe si unaona nishavuta jiko, inabidi ufanye mpango uvute jiko.
Yaani namba D na hiyo.
Najua hujapata muda mrefu wa kukaa na mimi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie kwamba kazi zangu huwaga nakuwaga busy sana. Kwa hiyo isingekuwa vizuri kama mimi naondoka naenda kazini alafu wewe nakuacha nyumbani unashinda peke yako. Nadhani utakuwa bored sana. Sasa niliona nikuulize kwamba kitu gani ambacho wewe ulikuwa unapendelea kufanya, kazi gani ambayo ulikuwa unatamani kufanya?
Asante kwanza mume wangu kwa kuwa na mawazo mazuri. Mimi ningependa unipeleke sehemu nikajifunze masuala ya makeup na vile vile nikaongeze ujuzi wa kusuka. Maana kijijini kwetu nilikuwa nikisuka.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani sikutegemea kama ungeniambia kitu kama hicho. Kumbe una akili sana mke wangu. Sasa mimi kuna sister yangu hapo kati hapo ana saluni mambo ya makeup, kupamba maharusi, masuala ya kusukasuka yote mimi ndo najuaga, lakini wanawake mimi sijui kwenye vitu hivi. Lakini naomba ujiandae. Kesho mimi asubuhi nitakupeleka.
Kweli mume wangu?
Yeah.
Asante sana mume wangu.
Nimefurahi. Napenda sana.
Nakupenda pia.
Baby, pole sana. Usilie. Najua unasikia maumivu kiasi gani. Ila pole, utazoea. Nasikia pole sana. Ila nimefurahi pia kwa sababu sikutegemea kama utaweza kutunza usichana wako hadi umri huu. Nakupenda. Utazoea. Nakupenda.
Hey.
Wow. Hey, karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Mambo dada. Karibuni.
Dada Lei, huyu ni wifi yako anaitwa Kisa. Na Kisa mke wangu, huyu ni dada yangu anaitwa Lea.
Kisa, eh?
Wifi yako nimemleta hapa, nataka ajifunze mambo ya saluni, maana mwenyewe ndo anapenda hivyo. Sasa mimi nakuaminia, najua umemleta sehemu.
Mm. Da, sehemu sahihi, usijali kakaangu. Yaani tena hapa. Si unajua mimi mwenyewe nilivyokuwa dada yako fundi.
Nakuaminia.
Hey, yaani nipe tu siku kadhaa, mwenyewe utakuja kuona mabadiliko yake. Umefika kila kitu utajua. Nipe tu muda mchache atajua kila kitu.
Na mimi nakuamini sana kukuaminia.
Unajua tena mimi fundi.
Nakuamini. Mke wangu hapa ndo umefika kwa huru.
Karibu hivi usijali.
Mimi sijaja kuchelewa, nimekuja kumwacha tu kwa sababu nawahi ofisini.
Mm. Sawa.
Kuhusiana na masuala ya malipo nini na nini, usijali. Mimi nitakia kila kitu.
Sawa, wewe usijali.
Alafu jioni nitampitia.
Ah, wewe tena usijali.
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 Basi ngoja mimi niwaacheni.
Aya, basi karibu. Karibu yangu huyu. Karibu kae. Nani vile nani Kisa? Ah. Karibu hapa ndio ofisini kwetu. Kwa hiyo kwa free, utajua kila kitu. Nakufundisha kimoja kimoja.
Okay. Isa. Jitahidi leo jioni iwezekanavyo fanya meeting na HR kwa sababu tuna uhitaji wa wafanyakazi wawili.
Boss. Mimi sidhani kama tunahitaji wafanyakazi kwa sasa, kwa sababu kampuni yetu yenyewe bado changa yenyewe na tunatumia hela nyingi sana na akiba tunatumia tuweze kuipandisha kampuni. Lakini pia wazo tu ambalo naweza nikawakushauri kama mkurugenzi wangu ni kwamba ikiwezekana tuongeze hata mfanyakazi mmoja, lakini sio wafanyakazi wawili.
Sio mbaya. Mimi nasikiliza nyinyi.
Alafu pia asubuhi nimepigiwa simu na watu wa bandarini, wameniambia kwamba mzigo wetu umeshafika tayari. Basi twende tukachukue mzigo wetu.
Kwani bado kuja kupa mzigo?
Mzigo unajua hamna jambo dogo. Lazima kitu fulani kifanyike ili mambo yaende. Lakini na imani kila kitu kitaenda poa kwa sababu tunatufuatilia katika uendelevu ambao unakuja.
Okay, mimi nakuamini. Kitu kingine achana nayo. Leo shemeji yako ndo anaenda kuanza kujifunza pale saluni.
Nice. Nice, nice. Unajua ukipata mwanamke mwenye kujishughulisha au mwenye kupenda kazi, aisee, mwanamke mzuri sana.
Ya, kweli.
Alafu nikusifie tu bosi wangu kwamba umepata mwanamke mzuri sana.
Sasa mtu mwenyewe anaweza kuchagua makapi.
Kwanza umenishawishi. Unajua siku ile nimekuja pale nikasema yes. Yes. Kwa sababu kuna mtoto fulani anafanya kazi na mimi nishamjua. Na wewe ulivyokuwa mjanja utakuwa umeenda kumfuata huko yani. Ile chimbo jipya ile.
Ndio hivyo bwana. Ila fanya na wewe basi na uvute jiko.
Umenishawishi. Na umenishawishi kiasi fulani kubwa sana. Nisifanye kweli. Yaani katika kitu ambacho kinanifanya nijisikie na mimi pia nahitaji kuoa ni mfano wako. Yaani lazima na mimi yani nivute mzigo wa nyumbani, lazima nivute. Unajua ujana bana uko.
Wewe mwenyewe. Shem, be free, hapa ni nyumbani kwako pia.
Asante. Unaonyesha ni msafi sana, maana ndani kwako kuko smart sana.
Bwana, si bwana, tusichelewe hapa, tunachelewa sana.
Ah, ndugu yangu.
Tuna majukumu mengine huko mbele.
Unatembeza shemeji ndugu yangu.
Nyingine bwana, hapa si nyumbani bwana.
Ah, sijali.
Shemeji mwema.
Sasa Isa, huyu ni mke wangu anaitwa Kisa, na mke wangu huyu anaitwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hata siku mimi nikiwa sipatikani, ukimpigia wewe utamuona mke wangu.
Nimefurahi kukufahamu.
Na mimi pia. Haya, ngoja niwaache mkaendelee na kazi.
Okay.
Niambie ndugu yangu.
Asante.
Nini wewe unatoa macho? Umesikia? Nimekutambulisha yule ndio shemeji yako. Wewe nakujua mambo yako. Sio ukutana naye huko barabarani kaanza kuleta mambo yako. Mimi hapa nyumbani kabisa.
Wewe kwako. Shem, karibu sana.
Asante.
Unaonyesha ni msafi sana, maana ndani kwako kuko smart sana.
Ah, ngoja mimi niingie off bwana. Ah.
Safi bosi. Watu wa akaunti wameshafanya malipo ya mzigo. Ya,
Ah, vizuri sana nakuaminia. Vipi? Mbona kama uko sawa?
najisikia vibaya sana leo.
Unajaribu kwenda hospitali?
Hapana, nilikuwa na kazi nyingi sana huko ofisini. Nikasema nizimalize kwanza.
Ah, pole sana. Ah, sasa mwambie Boni pale amalizie hizo kazi ambazo tumeziacha. Then wewe uende.
Niko nje ofisini kwako hapa shemu. Ah, shemu. Toka mara moja, toka mara moja. Toka mara moja, toka. Nakusubiri, nakusubiri. Ah, shemu. Na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo naomba tuzungumze kama hutojali. Ah, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari.
Mimi najua nitakuwa ni kitu kwanza kile ambacho kitu gani. Najua siku ya kwanza kukuona nilitokea moyo sana. Hisia imetokea moyo wangu kuivutia sana. Na kuna wakati naamini kwamba umeitwa kwa ajili ya mimi. Yaani Mwenyezi Mungu amenionyesha njia kuja kuwa mwanaume wakati
Hivi shemeji, akili zako zinafanya kazi vizuri? Hivi mimi si shemeji yako?
nikwambia usiniite shemeji.
Alafu isitoshe, mume wangu si rafiki yako wa kipenzi. Wewe unataka kulazimisha vitu ambavyo haviwezi kuwezekana. Haiwezekani.
Zunguka na wako sio mbaya.
Baby, nimeenjoy sana. I say, nimeenjoy. Yaani sijategemea kama siku yangu itakuwa njema kiasi hiki. Kwa ukweli nimeamini.
Isa, naomba hii iwe siri na wala usijue, maana akijua ataniua.
Unadhani mimi nadhani hii ni siri yangu na wewe, mpenzi wangu. Yaani unamwibia mtu kitu alafu aje anamwambia kwamba mimi ni mwizi wako. That makes sense. Trust me. Right?
Unajua katika maisha yangu wewe ni mwanaume wa pili. Sijawahi kufurahishwa na mwanaume yeyote kuliko wewe. Ila kusema kweli nimefurahi sana. Na sitamani kukuacha.
Ndio maana kuna kitu nakipenda, eh? Kuna ladha fulani hivi, mbona kama tangawizi, lakini nimeenjoy sana. Yaani unanifanya kwamba niwe nakuwaza kila wakati kwa sababu kila sana. Unataka kuniambia kwamba jamaa kwenye mechi yuko vizuri zaidi ya mimi?
Akuzidi wewe.
Nimeenjoy sana. Nimeenjoy. Yaani ladha niliyokuwa naipata hapa yenyewe yani haimpi
Karibu.
Kaka yake, karibu.
Huyu bibi yuko wapi?
Leo amewahi kuondoka, katoka muda kidogo.
Katoka.
Na maana mjawasiliana?
Anaondokaje wakati ratiba yetu sisi kila siku lazima awe anampitia hapa jioni.
Sijui. Mimi nikajua mjawasiliana.
Afu cha kushangaza apokee simu zangu.
Labda yuko kwenye gari, labda huwezi jua.
Basi ngoja mimi nikuache.
Haya basi sawa.
Kisa, kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini upokee simu zangu? Ushaanza dharau. Mimi nakupigia simu muda wote unashindwa uwe.
Unanipenda sana. Ila sasa naenda chuo.
Jiandae basi twende hospitali.
Hapana, kuna dawa nimeshatumia, kwa hiyo kama hazijafanya kazi tutaenda.
Naanza saa ngapi kufanya kazi?
Tangu muda ule nilivyoenda kazini hapo saa 4.
Pole.
Asante.
Naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa napiga simu afu upokee simu zangu. Nikawa najisikia vibaya.
Nimekusamehe mume wangu.
Najua pia. Utakaa poa.
Baby, si umeondoka nyumbani sasa hivi?
Huko sio kwema. Muda ule wakati tupo wote, mume wangu alikuwa anapiga simu na nilikuwa sipokei. Sasa amewaka balaa. Ndio nikabidi tu nimdanganye naumwa tumbo. Hivyo nimemtoroka tu pale nikamwambia naenda hospitali mara moja.
Lakini nilijua kama umetoka. Eh? Sasa mbona unakuwaza? Kama nyumbani kule panakubalika, basi nyumba kubwa iko hapa. Hapa ndio nyumbani kwako. Eh? Unapaswa kuwa nyumbani. Tabasamu basi. Eh? Cheka. Lakini kwa muda huu si salama kutoka. Usijisikie vibaya ukaona kwamba huenda nikawa sitaki kwako, eh? Lakini natamani kuwa na wewe kwa masaa 24 muda wote tu chumbani. Lakini mbona huu muda Hello? Eh, uko nje? Sawa karibu.
Nakumisi.
Ah, nini bwana?
Kisa. Ni siku ngapi mimi?
Nimechoka, kesho nayo siku. Hebu niache nipumzike.
Kisa mpenzi wangu. Mbona umebadilika hivi? Tatizo ni
Nishakwambia kesho. Kia huko. Nitaenda kulala sitini leo. Nitakuacha huko chumbani mwenyewe.
basi.
Mpaka na mimi mwenyewe.
Mimi nadhani tatizo ni mkondo. Tatizo pekee ni sehemu yake anafanya kazi. Saluni. Saluni ndio chanzo cha matatizo yote. Na wanawake wengi mjini huwa wanatumia saluni kama sehemu ya kutengeneza vibongo. Yaani makahaba, washenzi na wanawake wenye tabia tofauti tofauti huwa wanakutana sehemu mbalimbali ikiwemo saluni.
Kweli?
Yes. Na hata hiyo tabia mimi na uhakika 100%. Na ukitaka kuhakikisha hichi ninachokwambia, kaa naye chini na kumwambia mke wangu kwamba uache kazi.
Una uhakika na hilo hivi?
Yeah.
Si. Umenipa wazo zuri sana. Nitalifanyia kazi. Nitajitahidi nifanye hivyo, afu nitaangalia.
Ni hivyo.
Alafu kitu kingine, nimepata safari ya uamuzi. Na meeting ya yale mambo ya kuwafanya nao biashara
Ya saluni.
yeah, lakini itakuwa nje ya mkoa.
Hamna shida. Hata utakapokuwa safarini basi shughuli za kiofisi zitaendelea kama kawaida. Nadhani utakapokuwa umekuja utakuta tu mzunguko wa kampuni utaendelea kutulia.
Kuna jambo nilikuwa naomba unishauri.
Jambo gani tena?
Yaani navutiwa kimapenzi sana na Isa kuliko mume wangu.
Ukavutiwa na Isa, umwache mume wako alivyokuwa mpole vile. Mkaka watu mstaarabu vile.
Kubwa zaidi, nina dalili zote za kuwa mjamzito. Na hii mimba ya Isa itakuwa kabisa ni ya Isa kwa sababu mume wangu sijafanya naye mapenzi muda mrefu sana.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Yaani hata sielewi sijui nafanyaje.
Shoga yangu, mimi nachokushauri mimba nenda kaitoe. Tena kaitoe haraka. Maana hauna uhakika baba mtoto. Ila hivyo shoga yangu utakuja kuumbuka.
Yaani kutoa hii mimba haiwezekani kabisa. Nipo tayari niachane na mume wangu kuliko kumkosa Isa. Yaani sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyompenda Isa. Hata sijielewi mimi.
Kisa. Kisa. Naongea na wewe.
Nakusikia.
Kisa, kiukweli umebadilika sana. Sijajua umepatwa na nini. Umebadilika sana. Sio yule ambaye namfahamu mimi ambaye nimemtoa kijijini nikamleta hapa. Umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Una tatizo gani? Nachoweza kusema, naomba kuanzia leo sitaki nione unaenda kazini. Utabaki kuwa hapa kama mama wa nyumbani.
Nini? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo unataka mimi niwe beki tatu wako huku nyumbani? Eh? Nikulindie nyumba ndo ulizike? Hivi leo na kesho kutwa umeumwa, nani atakaye kutibia wewe kama mimi sifanyi kazi?
Unasikia? Mimi ndo nishaongea. Kuanzia leo sitaki nikuone unaenda kazini. Utabaki hapa nyumbani. Mimi ndo mwanaume na ndo nimeamua iwe hivyo. Mimi ndo nilikufanyia mpango wa kwenda kule. Na ndo ambaye ninakwambia leo hii ubaki hapa nyumbani. Hakuna kwenda kazini.
Na mimi nasema hivi, kazi siwezi kuacha na nitaendelea na nitafanya majukumu yangu kama kawaida. Nimemaliza.
Mwanamke kapatwa na nini? Anyway, mimi nimepata safari ya kikazi. Nitarudi baada ya siku 7. Ila nachokuomba, nikirudi natakiwa twende kijijini. Haya mambo tukaongea na wazazi, sababu sielewi na sijui hatima yake itakuwa.
Ni bora, maana mimi mwenyewe nimekumbuka kijijini kwetu.
Mbona mabegi? Usiniambie umeaga nguo nyumbani.
Aka ana jeuri ya kuniacha mimi. Jana ameniaga anaenda kazi huko, kwa hiyo atakaa wiki nzima. Nikaona nije nipumzike huko mpenzi wangu. Au hutaki niondoke?
Hapana. Yaani hapa ndo umenikumbusha. Alikuja kuniaga ofisini. Akaniambia nasafiri, nitakaa wiki moja. Aisee, jamani mimi utakuwa wakati wangu mzuri wa kuenjoy.
Na vile alivyokuwa mshamba, yaani hata sijui nimetoka wapi na yule mwanaume. Unajua simuelewi.
Kwanza ameanza kulalamika, unajua kulalamika. Yaani nikasema yule jamaa bwana mshamba sana. Analalamika eti hana mpenzi wangu, yeye ameniangalia mimi kupiga mzingi hivi kama anakulinga.
Sasa anataka haki za msingi, amekuwa mtoto. Maana mtoto ndiye anatakiwa apewe haki za msingi ambaye hajui lolote la kufanya.
Sasa hapa umekuja kidogo moyo wangu utakuwa upo sawa. Manake nilikuwa nimekaa hapa na mawazo kibao, yani sielewi, lakini umekuja kinyumba kitakuwa kina furaha.
Yaani leo nimepanga nikupikie mapishi. Unajua mapishi matata kama ile unaona kwenye TV sotojo yani.
Lakini bado nimaliza yani chumbani.
Wewe tena kama nakuona.
Unajua nilikuwa nimepooza hapa. Lakini imani mwili wangu sasa hivi utachangamka. Nitajiachia. Kesho hizi zitakuwa zimeniishia.
Najaribu kuangalia lakini najua wewe smart kwa kufanya usafi tu.
Sasa hivi unafanya usafi wewe. Wewe ndio utakuja nyumbani hapo.
Naomba uniambie ukweli, kuna nini kinaendelea? Manake kisa wewe ndo ambaye unakaa naye muda mrefu sana.
Kuna vitu vinaendelea, mimi mwenyewe vinaniumiza, tena vinakera. Tumeishi vizuri, hujawahi kunikosea, hujawahi kuvunjiana heshima, ila mkiwa na rafiki yako ni wapenzi.
What?
Yaani tena sio wapenzi wa polepole, ni wapenzi haswa. Na mkiwa anampenda kama rafiki yako. Na hapa ninavyokuambia hadi ni mjamzito. Na hiyo mimba yenyewe mwenyewe anasema kwamba ni ya huyo rafiki yako.
Mpaka juzi mimi niliwakuta tu wana kesi. Na anapiga kumfuta mara kidogo kwa
Nachoweza kusema, naomba kuanzia leo sitaki nione unaenda kazini. Utabaki kuwa hapa kama mama wa nyumbani.
Nini? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo unataka mimi niwe beki tatu wako huku nyumbani? Eh? Nikulindie nyumba ndo ulizike? Hivi leo na kesho kutwa umeumwa, nani atakaye kutibia wewe kama mimi sifanyi kazi?
Nisikie? Mimi ndo nishaamua. Kuanzia leo sitaki nikuone unaenda kazini. Utabaki hapa nyumbani. Mimi ndo mwanaume na ndo nimeamua iwe hivyo. Mimi ndo nilikufanyia mpango wa kwenda kule. Na ndo ambaye ninakwambia leo hii ubaki hapa nyumbani. Hakuna kwenda kazini. I'm done.
Na mimi nasema hivi, kazi siwezi kuacha na nitaendelea na nitafanya majukumu yangu kama kawaida. Nimemaliza.
Obedi, nakuaminia mdogo wangu, usije ukaenda kufanya mambo tofauti.
Mimi naomba mimba ukaitoe. Tena kesho kuna kikoba imekuchwa. Uende dukani ukanunue dawa na
Nimesema hivi, siwezi kuitoa hii mimba na nitaendelea kuwa nayo.
hivi wewe unatumia akili yako vizuri wewe? Eh? Unawaza. Mimi Obedi ni rafiki yangu.
Kuliona hilo tangu mwanzo mpaka ukanifuata kuja kunitongoza.
Licha ya hivyo yani, licha ya urafiki niliokuwa nao mimi na Obedi, yule ni mkurugenzi wangu. Eh? Hebu kesho akija kujua mimi nimekutia mimba inakuwaje? Hebu nenda kaitoe hiyo mimba, usilete mambo yako, hebu katoe mimba hiyo.
Kwa hiyo hukuwa na mapenzi ya dhati na mimi, si ndio?
Ningekuwa sina mapenzi dhati na wewe tungekuwa tunashirikiana na tendo la ndoa.
Sasa kwa nini unataka kutoka kiumbe?
Yaani wewe nisikilize mimi sawa? Naomba hiyo mimba ni wa kwangu mimi. Umeelewa? Sasa ukiniletea mazingira kwamba oh kimekwenda kimerudi, mimi nikifukuzwa kazi tunaishije hapa ndani? Eh? Huyo mtoto umemzaa anaishije humu ndani? Huu ni wakati wa sisi kupata starehe kwanza, tustarehe, tuweke mazingira yetu sawa. Sawa? Mambo yote yatakuwa sawa, eh? Alafu baby, nisikilize basi. I'm sorry. Ni hasira tu lakini kwamba natamani kuzaa na wewe. Natamani wewe baba wewe mama, lakini kwa wakati huu sisi mimi mpenzi wangu. Naomba utoe. Nitaitoa. Eh?
ARV. Mungu wangu. Ina maana Isa ni mwathirika.
Kumbe uko nyumbani. Pokea simu sasa. Yaani baby nakupigia simu kutwa nzima, kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini upokee simu?
Baby, mbona umekuja kunishtua?
Kuja pia hakuna taarifa.
Unipa taarifa kwamba bibi anakuja nyumbani.
Jamani, si nyumbani kwangu au kuna tatizo? Baby. Yaani upokee simu zangu bado nataka taarifa. Kwa hiyo mimi kuja nyumbani siku hizi nyumbani kwangu mpaka nipige simu. Okay, nataka nitoe taarifa. Kwa nini upokee simu zangu?
Simu ilikuwa silence. Simu ilikuwa silence.
Umeanza lini kuweka simu silent?
Isa, ina maana wewe ni mwathirika. Na wewe mwanamke unaoongea naye uko ni nani?
Ni mwanamke wangu. I'm sorry. Ni kweli mimi nimeathirika. Na hata mwanamke ulikuwa unamsikia hapo, naye pia nimeathirika.
Mbona hukuniambia kama una mchumba?
Bora mimi mwenye mchumba kuliko wewe uko kwenye ndoa kabisa.
Kwa hiyo ulidhamiria kuniua, si ndio?
No. Kwenye ndoa utanivumilia kwa kila kitu. Shida ni wapi? Na hii ndio shida yangu. Umenisikia? Kwa hiyo naomba
Haya hayakuwa makubaliano yetu.
Usinichanganye akili yangu mwendawazimu wewe, makubaliano namna gani?
Lakini Isa, haya hayakuwa makubaliano yetu.
Nimekwambia naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka bwana nyumbani kwangu.
Wewe vipi bwana?
Huyu nani?
Matatizo gani?
Naomba unisamehe mume wangu.
Kisa, usije ukajaribu kuongea uongo wa aina yoyote. Mimi najua kila kitu kuhusiana na wewe na Isa. Kwa hiyo nakuomba uondoke.
Mume wangu,
Kisa, I can't, siwezi kukusamehe.
najua nilikukosea, lakini unisamehe. Shetani alinipitia tu mume wangu.
Dada, umeshaambiwa uondoke. Kwani dada vipi, hujui kukataliwa?
Mimi najua ya dozi. Ana siku nyingi anatumia dozi. Na wewe nadhani ukweli unaujua, ushaujua tayari.
Nitaenda wapi mimi? Na wewe ndio tegemezi langu hapa mjini.
Dada mbishi.
Sina cha kukusaidia.
Dunia imenifunza mume wangu. Nitaenda wapi?
Ni vizuri kama imekufunza dunia na umejionea mwenyewe.
Na wewe ndio tegemezi langu.
No, siwezi. Naomba uondoke.
Naomba unisamehe. Shetani tu alinipitia.
Siwezi kukusamehe Kisa.
Mimi nitaenda wapi?
Siwezi kukusamehe. No, naomba uondoke.
Dada, fanya uende, umeshaambiwa. Mbona unatupotezea muda? Baby.
Naomba uondoke.
Kweli nilikukosea, lakini naomba unisamehe, sitorudia tena.
Please.
Sikujua kama dunia itanifunza.
Kisa. Sina cha kukusaidia.
Sina cha kukusaidia.
Niko chini ya miguu yako. Nisamehe tafadhali.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Dada, si uende. Wanawake wengine hawajuagi kukataliwa.
Ondoka!
Mume wangu amenifukuza na amejua kila kitu. Mbaya zaidi nimemkuta yupo na mwanamke mwingine.
Mimi mwenyewe kwangu hapa hamna nafasi. Ndio unafahamu kabisa kwamba mimi nipo kwenye mahusiano. I am sorry. Na kwanza sipo sawa kabisa. Naomba chukua mabegi yako na kila kitu uende nyumbani kwenu kwanza. I'm sorry for everything. Just leave me alone. Naomba uniache, yani siko sawa kabisa. Siko sawa, naomba uniache. Please.